Jambo la pili nimeligusia kidogo kuhusu swala la kuondoa mstari mmoja. Ili nalifafanua kila siku, lakini kwa baadhi ya watu inakuwa ngumu, lakini kwa baadhi ya watu wanaelewa. Kinachomtambulisha kwa mtu huyu ni positive ni ule mstari mmoja. Wewe ukisema bwana, mimi nitakula ARV au utakula karanga au utakula mashudu, ni mtazamo wako, lakini watu wengi wanakwazika na wanapitia kipindi kigumu kwa sababu ya zile laini mbili. Kwa hiyo unapoiondoa ile laini ya kwanza, na maana yake imesha kujenga kisaikolojia na imekuacha huru. Maana yake ni kuimarisha sasa mfumo wako wa kinga na maisha mengine yaendelee, kwa sababu unapotumia 4A9 unaimarisha mfumo wako wa kinga. Kinga zinapokuwa imara, kila kitu chako kinakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaushauri kwanza umalizane na tatizo husika, kwa sababu ule mstari unapochora ndio unaleta taarifa kuwa kwenye damu yako kuna kitu fulani. Sasa kama ule mstari utakuwa umepotea tena kwa muda mfupi, maana yake hicho kitu hakipo. Haina haja kuhangaika, sio umeondoa tu antigen, sio antibody. Hizi ni lugha za wajanja ambao wanaiongoza dunia. Watu wanafikiria kuweka mitazamo katika dunia miaka 10, miaka 100. Wana sababu zao, wana mipango yao, wanatumia vibaraka wa nchi nyingi za Afrika, wanawapa pesa nyingi, wanasimamia yale maslahi ya wale watu. Lakini ifikie sehemu kama nilivyosema jana katika live yangu, nilisema ni lazima tulisaidie taifa letu, na sio tu Mtanzania, uwe Mnyarwanda, uwe Mganda, uwe Mkenya, lazima uoneshe mchango wako kwenye taifa lako, uoneshe ubora wa ubunifu, uoneshe namna gani unawashika wenzako mikono ili kuwapa ushirikiano katika safari ya maisha, aidha kwa kumwajiri, aidha kwa kumtuma kazi, ili na yeye anufaike kupitia fikra zako, mawazo yako. Hili jambo linawezekana na ni jambo zuri sana. Usipoteze muda mwingi sana kulalamika. Ukifanya hivyo unafanya makosa, na lazima ujue watatokea watu kupiga vita. Hiyo ni ndio maisha yenyewe hayo. Uwe na moyo shupavu, uwe na utulivu, ili usiwe na shaka yoyote katika safari ya maisha. Mradi ufanye unachojua na ujue unachofanya, lakini zaidi ya yote unafanya kitu cha haki. Ukifanya kitu cha haki, Mungu atakulinda tu. Yaani usiwe na wasiwasi wote kama unafanya kitu cha haki. Lakini ukifanya vitu vya ujanja ujanja utakwama tu, kwa sababu uongo una mwisho, ukweli hauna mwisho. Haya ni mambo ambayo nimeona muda huu niyazungumze, lakini wale niliowarudisha ili kesho nafikiri kuna siku mtu unaamka una muda ya kufanya kazi na kuna siku mtu unaamka huna muda ya kufanya kazi. Kwa hiyo naomba radhi kwa kuwarejesha, lakini kesho Mungu akitupa afya na uzima tutaendelea kuclear mstari mmoja na kubakia mmoja. Ni kiwango kizuri sana. Vijana wangu wananiambia kwa mwezi kwa dakika 30 haipungui chini ya watu 20 wanapata mstari mmoja kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa taarifa inapozidi kwenda ndio watu wanavyozidi kuongezeka na watu ndio wanavyozidi kupata mafanikio. Kwa hiyo ni vizuri sana mnaopambana na Msigwa, jaribuni kuwa na uwezo mzuri wa kubuni. Sio usutwa tu au sio maneno maneno tu ya vijembe kwenye mitandao au vipi, au mimi sina muda huo kabisa. Nazidi kuimarisha ile fikra yangu ya kuhakikisha kila Mtanzania mwenye mistari miwili anapata mstari mmoja kwa muda mfupi na maisha yake yanaendelea. Tuzungumze na TR Msigwa kupitia 0752819047 au 0713646691. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.